Wakenya tukuange serious. Sahi kuna unajua sahi kuna mafuriko, vitu zingine tuache kuni tuache. Watu wanadedi na mafuriko alafu mtu anapost ati protest are disrupting our lives. Ako kutoa maji ndani ya BMW na ndoo ya red. Hiyo hata ijani, hiyo ijaniua. Kuna comment sasa ati you should buy a car first before buying a house. Amekunywa maji ndani ya Demio yake. Kidogo kidogo wanakufa ati maandamano haisaidii. Sahii gari yake ijipeleka maandamano haisaidii. Sahii gari yake imejipeleka Gorogoni kutoka West. Ati Ruto two terms amepatana na madresi yake tao. Ruto ametujengea affordable houses. Amepatana na nyumba yake ikienda Amepatana na nyumba yake ikienda tao. Gen Z don't have work to do. Aliacha gari parking. Saa hii hajui iko wapi. Haya. Sakaja two term. Analala kama mermaid. Hizo komenti zingine endeni mujisomee, sitawasomea zote. Huko ukiingia utasahau tuko na mafuriko, na sio kupenda kwetu. Sisi hata hatuna ubaya, ni watu wanatuua.
What do you mean maji imejaa huku nje na nilifunga mlango wa balcony? Noah, haukutupea memo tunafaa kutengeneza ark. Ngojeni niwaonyeshe. Oneni kitu inaendelea hapa. Oneni kitu inaendelea hapa. Na nilikuwa nimefunga hii mlango. Nani alifungua hii mlango? Anyway, haingesaidia anything. I guess nipitie hapo chini. Ah.
Sahii Nairobi ni either uko na gari ama unajua kuswim. CBD kunakaa kama Lake Victoria, hata karibu nibebe ugali in the hopes that I'll find fish. There's plenty of fish in the sea. Sahii hata ukibeba mwavuli iwezi kusaidia. Hii mvua inataka uvae suti ya nylon kama Power Rangers. Anyway, kukianza kunyesha hivi, it's common sense that mipango zetu zote zinafaa kuwa cancelled automatically. I have a very hot date with my duvet tonight and the rest of this weekend.
Bwana, watu ya Nairobi are seeing things we only see in Kano. Eh? The only difference is that for the people of Kano, the floods always come with a lot of fish that can feed the whole of Nairobi for a full financial year. Eh? The worst realization is that there is no rescue services for the Nairobians stuck in the floods and in the roofs of their cars. Eh? What a joke of leaders. Omera, make sure your vote counts in 2027. So swim to the nearest IEBC station today and register as a voter because we shall sweep them the way the floods are sweeping us and our cars. Uwinja maber.
Vile sahii Kenya tunaendelea, Uganda sasa kujeni mchukue Indian Ocean. Tuko sawa. Tuko na ocean yetu manze. Tuko sawa, kujeni mchukue Indian Ocean. Sisi tuko na Singapore jo. Tuko na Singapore jo. Tuko na Singapore jo. Eh? Ni mbaya si ati nini. Alafu Mungu jo. Ile mambo ya gari yenye nilikuomba, toa gari alafu nipe feri sasa. Juu sasa hapa gari haiwezi kimbia. Sasa inataka feri ama meli Mungu.
Bali ni kuomba manze. Eh? Ah, ni mbaya.
Maandamano is disrupting biashara. Biashara yake imebomolewa na bulldozer. Maandamano is disrupting the roads. Anatoa maji kwa BMW yake na bucket ya red kama imezima. Maandamano is affecting traveling and I want to vlog. Ameshindwa kulipa $1,000 worth of tickets. Because when people are out protesting for unga, they are saying, oh, unga imepanda from 100 bob to 130 bob. Because you can afford it, you think that mi siwezi complain. This thing cuts across. It is fine today, they will protest about unga. You know what you protest about tomorrow? The roads. Why? Your Mazda CX-5 is stuck in water kama imezima na imebebwa. Because Kenyan culture imekuwa ati, oh, the people who protest are the poor people. And because me, I have a Mazda and I have a 1 million bob in the account. Oh, and my sugar daddy is an MP. I can't complain. Just wait. This shit cuts across. And we're still not angry enough. Just wait and see. I said what I said. Do this and beat me.
Sasa huyu kumbe mjini njo na akili tu, utapiga hela.
Watu wa Matuu, nimekuja kunini Mombasa raha hapa Msafu. Hii mvua iko hivi, wadau tuko hivi. Hey! Tuko hivi wadau, tuko hivi wadau, na maji. Maji imenyesha huku watu tumefikiri baada ya kwenda Mombasa kuharibu pesa. Watu wadau,
Hakuna kitu ya kuharibu pesa saa hii.
Ya kuingia na Mombasa.
Saa hii tuko Mombasa raha.
Tuko Mombasa raha. Watu wa Mombasa wenye mnatumia pesa. Ona. Mombasa raha, tuko huku. Timu strong. Mambo Kenya huku ni usi usago yani, eh? Ritaro village. Yani hapa Ritaro. Hey!
When that woman get carried by the floods, the area MP will be the one carrying the cross of her silly behaviors in this rainy season.
Father Almighty, we shall eat today. I was feeling a bit peckish.